Ambapo viwanja vinavyosadikiwa kuwa mali ya serikali vimeuzwa na halmashauri kinyume cha taratibu. Sasa hiyo ilikuwa tuhuma ya kwanza. Lakini tuhuma ya pili ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi ni kwamba kulikuwa na zuio la kuuza viwanja hivyo, zuio ambalo lilikuwa limewekwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nyamagana wakiongozwa na mkuu wa wilaya, na lilikuwa ni zuio rasmi ambalo liliwekwa kwenye kikao rasmi. Tulivyofuatilia tukakuta kwamba tuhuma hizo zina ukweli. Moja, kwamba viwanja vimeuzwa kinyume cha utaratibu. Mbili, kwamba kweli kulikuwa na zuio la kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ambayo wenzetu hawa waliona wakakiuka maelekezo yale na wakafanya maamuzi yao yaliyoendana kinyume na nini. Tulilichukulia lile jambo kama ni utovu wa nidhamu mkubwa sana. Na tarehe 13 tulikaa na pande zote mbili, tulikaa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tulikaa na halmashauri tupate ukweli wa hili jambo. Bahati nzuri baada ya kuridhika kwamba hili jambo lilikuwa na ukweli, kwa sababu wao wenyewe wadau walikubali kwamba lina ukweli. Moja, walikubali kwamba ni kweli viwanja vimeuzwa kinyume cha taratibu, kwa utaratibu wa kusema labda wamiliki wamerejeshewa. Sasa unarejesha vipi kiwanja ambacho sio chako, ni mali ya serikali, unamrejeshea nani? Lakini la pili ni hili la kwamba kweli kulikuwa na zuio ambao walikiuka, na yale maelezo ya mwanzo ya kwamba kulikuwa na nguvu kubwa ambayo ilitumika, mamlaka juu ya mamlaka iliyokuwa imeagiza kwamba viwanja hivi viuzwe, haikuwa kweli. Na katika mambo ambayo kusema kweli mimi binafsi yalinikera ni lile kwamba unatengeneza jambo lako alafu unataka kusema mamlaka fulani sijui nani kahusika sijui. Mbaya sana, mbaya sana matumizi ya jina la mamlaka au waziri au nani kwa jambo lako wewe mwenyewe mmetengeneza. Sasa unatumia jina la mamlaka ili kuzuia watu wengine wasiingie mle katikati au wasichungulie. Na unaambiwa ahiria, ukishaambiwa na kuna mkubwa huko ametoa maagizo, nyie hamwangalii. Sasa nataka kusema kufuatia hilo na tulipofikia hatua ya kujiridhisha kabisa pasipo na shaka yoyote kwamba palikuwa na makosa katika maeneo hayo yote mawili, mtakumbuka siku ile kwamba tuliunda kamati ya kuchunguza na tuliwapa siku 7. Zilikuwa zinaanzia tarehe 14. Tume hiyo ilikuwa inaongozwa na mkurugenzi Bwana Godson Kweka ambaye ni mkurugenzi wa Tume ya Maadili ya Viongozi Kanda ya Ziwa, na ilikuwa na wajumbe kutoka taasisi zifuatazo. Kuna wajumbe kutoka Usalama wa Taifa, kulikuwa na wajumbe kutoka PCCB TAKUKURU, kulikuwa na wajumbe kutoka Jeshi la Polisi, kulikuwa na mjumbe kutoka Ofisi ya Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza, kulikuwa na mjumbe kutoka Ofisi ya Mashtaka ya Serikali DPP, na kulikuwa na mjumbe kutoka Ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana. Kamati hiyo imefanya kazi yake kwa muda wa siku 7 alizopewa. Nimeipokea taarifa, lakini namuomba mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi Aseme yale ya kwake aliyokuwa nayo machache.
Na mkuu wa mkoa wa Mwanza kama ambavyo imenitambulisha, na kazi yetu ilikuwa ni kuchunguza na kuangalia taratibu zilizotumika katika kuuza viwanja namba 194 na 195 Kitalu U Rwegasore katika jiji la Mwanza. Kamati ilifanya kazi yake kwa muda wa siku 7. Tulikuwa tunaongozwa na adidu za rejea 11. Adidu ya kwanza inasema kuchunguza na kubainisha historia ya umiliki wa viwanja vilivyouzwa namba 194 na 195 Kitalu U Rwegasore. Adidu ya pili ni kubainisha sababu zilizomfanya mkurugenzi wa jiji la Mwanza kuuza viwanja tajwa licha ya uwepo wa zuio la kamati ya usalama ya wilaya ya Nyamagana lililotolewa katika kikao kilichofanyika tarehe 28 Septemba mwaka 2022 ambacho mkurugenzi wa jiji na watendaji wake walihudhuria. Adidu nyingine ilikuwa ni kuchunguza na kubainisha watumishi wote walioshiriki na ushiriki wao katika mchakato wa kuuzwa kwa kiwanja namba 194 na 195 Kitalu U Rwegasore. Adidu ya nne ilikuwa kuchunguza na kubainisha ushiriki wa kamishna wa ardhi msaidizi mkoa katika kuuzwa kwa viwanja hivyo. Adidu ya tano ilikuwa kuchunguza na kubainisha uwezo wa management au wakuu wa idara wa halmashauri ya jiji la Mwanza katika utekelezaji wa majukumu yao ya msingi. Adidu nyingine ilikuwa ni kuchunguza na kubainisha thamani halisi ya viwanja vilivyouzwa. Adidu nyingine ilikuwa ni kuchunguza na kubainisha wote walioshiriki na ushiriki wao katika mchakato wa kuuzwa kwa viwanja tajwa ambao ni nje ya watumishi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Adidu ya saba ilikuwa ni kuchunguza na kubainisha endapo kulikuwa na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu wakati wa uuzwaji wa viwanja husika. Adidu ya tisa ilikuwa ni kubainisha utaratibu utakaotumika katika kuvirejesha viwanja tajwa katika umiliki wa serikali. Adidu ya 10 ilikuwa ni kuchunguza na kubainisha mambo mengine yanayohusiana na kuuzwa kwa viwanja tajwa, ikiwa ni pamoja na kubainisha hasara kwa serikali. Adidu ya 11 na mwisho ilikuwa ni kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua kwa walioshiriki katika kuuzwa kwa viwanja tajwa kinyume na sheria na taratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifanyia kazi adidu hizo za rejea kwa muda huo wa siku 7 ambao tunafikiri ulikuwa ni mfupi, lakini tulijitahidi na kukamilisha hiyo kazi. Na katika kufanya kazi hiyo tumegundua pia kuna mambo mengine yanayohusiana na ambayo yana mwelekeo wa ukiukwaji wa maadili kama ilivyo katika viwanja 194 na 195. Kwa ushauri wa kamati ni kwamba kama itakupendeza, kamati ipewe muda ili iendelee kufanyia kazi hayo ambayo tumeyaona ambayo yako nje wa hizi adidu au nje ya viwanja namba 194 na 195. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kazi imekamilika na ipo tayari kwa ajili ya kukabidhi hapa rasmi kwa ajili ya hatua nyingine zinazofuata.
Kwa hiyo nimepokea muhtasari wa taarifa yenyewe, na taarifa inasema: Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mkoa wa Mwanza. Taarifa ya uchunguzi wa urejeshwaji uuzwaji wa viwanja 194 na 195 Kitalu U Rwagasore jijini Mwanza. It's a confidential document. Nakushukuru sana. Sasa kamati hii imekuja na Ripoti hii ambayo mimi nimepatiwa kwa muhtasari, kwa sababu mimi ndio nilioelekeza kamati ifanye kazi. Nashukuru kwamba kamati hii wakati tunayoelekeza tunaiona tulikuwa ni kwenye mfumo wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, na haswa bodi yenyewe kwa sababu iliibuka kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo tumepata hii taarifa, wamekwenda wenyewe wamejifungia huko siku 8 sijui siku ngapi, wametengeneza ripoti yao. Mimi nimepata muhtasari wa taarifa, sijaisoma yote, lakini tumebaini yafuatayo kwamba moja, kwanza kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI naye ameona uzito uliopo wa jambo hili, haswa na namna linavyoathiri maisha ya watu wengi ndani ya Mwanza, na yeye pia ameelekeza kwamba ataunda kamati kuja kuangalia masuala yanayohusiana na ardhi ndani ya Mwanza. Nadhani tunaposema, unajua mara nyingi tunasema Mwanza jiji, tunafikiria sisi nyinyi wenyeji mnafikiria Nyamagana, lakini kimsingi ukisema jiji la Mwanza ni jiji lenyewe Nyamagana na manispaa ya Ilemela, au jiji kubwa na jiji dogo, labda kama mkitaka kusema hivyo. Kwa hiyo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI akawa anasubiri kamati hii imalize kazi ili na sisi tu na wao na kamati yake na yenyewe ije ianze kazi ya kufanya utafiti wake yenyewe wa swala hili. Sasa sisi tumepokea taarifa hii na hadidu za rejea ndio hizo 11 ambazo umeziona, lakini wakati wa utendaji wa kazi hii tumepokea tena malalamiko yanayofanana kutoka wakazi wengine wa Mwanza na kwamba kuna viwanja vingine navyo vimefanyiwa kuchakachuliwa na kadhalika. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa mengi kweli. Sasa hadidu za rejea nilizo hapa mimi ni kiwanja namba 194 na 195, lakini hapa hapa pana kiwanja namba 196 labda niseme. Nikupeni tu mfano ambaye inaonekana kwamba umiliki wake ulipigwa ndivyo sivyo miaka kama 25 hivi iliyopita au 30. Records za ardhi zinaonyesha kwamba kiwanja hiki mwaka 75 kilitokaje kwa huyu kwenda kwa huyu. Sasa kwa bahati nzuri Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeongea naye na ametuomba naye awasilishe kamati yake ije kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tumefikia maamuzi ya kama mkoa ya kwanza yafuatayo. Kwanza tumeipokea hii taarifa. Hii taarifa tumeifungia, imo ndani humu. Tunapeleka taarifa nakala kwa wafuatao. Tunapeleka kwa nakala moja kwa katibu mkuu kiongozi, tunapeleka nakala moja kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni mamlaka moja kwa moja juu yangu. Tunapeleka taarifa kwa waziri wa ardhi kwa sababu watendaji wake wamehusika moja kwa moja na tatizo tuliokuwa nalo hapa. Lakini pia tumepeleka nakala moja kwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ili yeye pamoja na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali waendelee na hili jambo sasa, baada ya sisi tulipokwamia kwenye uchunguzi wetu.